Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Januari 28 mwaka 2019. Karibu MCL Talk. Jina langu naitwa Tumaini Msowoya. Kipindi hewani ni MCL Talk. Tunazungumza kuhusu bunge ambalo linatarajia kuketi hivi karibuni. Studio kama kawaida siko peke yangu, niko na Reginald Miruko, yeye ni mhariri wa habari za siasa hapa Mwananchi, lakini pia niko na Louis Columbia. Columbia yeye ni mwandishi mwandamizi. Karibuni sana.
Asante sana Tumaini.
Bunge linatarajia kuanza.
Ndio.
Ni vitu gani ambavyo tunadhani vitaibuka katika hili bunge? Vitu ambavyo vimekuwa vinatajwa tajwa, lakini mnafikiri ni vitu gani ambavyo vitaleta mkeka zaidi?
Bunge linaanza, mimi nikilitazama sioni kitu cha ajabu sana. Naona ni bunge kama bunge ambavyo tumekuwa tumelizoea. Ingawaje pamoja na kuwepo mambo mengi, ila kinachosikika ambacho kimechukua nafasi kubwa za kamati za bunge ni mswada wa sheria ya vyama vya siasa. Huu ni mswada ambao umezungumzwa sana na umechukua nafasi kubwa ya mijadala ya kwenye vyama vyenyewe vya siasa, kwenye wadau wengine, wanaharakati na watu wengine ambao wanaona wataguswa kwa namna moja au nyingine na mswada huo. Kwa hiyo watu wametoa mawazo yao kwa kuwa wanaenda kusoma mara ya pili na kujadiliwa na bunge. Basi tunadhani kama kweli utaratibu huu uliotumika wa kuchukua maoni na yatazingatiwa, naweza ukawa labda mswada mzuri ambao utakuwa na mafanikio. Lakini kama maoni ya watu yalikuwa yanachukuliwa tu ili mradi, basi mengine yanaweza yakatokea na ukaendelea kuzua malalamiko, na wengine wameshajipanga kweli kwamba wataenda hata mahakamani kama utapitishwa kwa jinsi ulivyo. Lakini vile vile swala hili linakuja kipindi ambacho bunge kwa utaratibu wake huwa linajadili ripoti za kamati mbalimbali za bunge, na kamati hizo zimekuwa zikijiandaa. Miongoni mwao ipo kamati ile inayoangalia masuala ya fedha za serikali, zile za masuala ya serikali za mitaa LAC, na ile nyingine ya serikali kuu ambayo ni PAC. Sasa zile ripoti zina masuala mbalimbali, kuna masuala ya ripoti za CAG pale yatajitokeza. Kwa hiyo kuna swala la ilikuwa inazungumzwa sana, sijui litakuja kwa namna gani, la shilingi trilioni 1.5 ile ambayo ilikuwa inaelezwa kwamba haikuonekana kwenye vitabu vya CAG ili kwenda wapi. Serikali ilijitahidi kutoa maelezo, lakini wakasema mwisho kwamba kamati ile ifanye, CAG mwenyewe kwanza afanye ukaguzi maalum, na swala lake limejadiliwa kwenye kamati na linaletwa tena bungeni. Lakini hapo hapo iliibuka swala lingine la CAG kusema kwamba muhimili wa bunge una udhaifu na kutotekeleza mambo ambayo yamo kwenye ripoti ya ofisi yake. Kwa hiyo na lenyewe vile vile tunatarajia lifikishwe kwa spika, sijui ataamua kulileta bungeni au ataamua kukaa nalo mwenyewe. Kwa hiyo hayo mambo ni mambo ambayo tunatarajia yatokee kwenye hili bunge la sasa.
Okay, asante. Columbia, unaonaje vita?
Ya, swala la vyama vya siasa labda nami nikianza kuzungumzia kidogo ni pamoja na mvutano ambao tulikuwa tumeshaanza kuuona kutoka kwenye vyama vya siasa, mazungumzo au mkutano ambao walifanya jana na waandishi wa habari hapa Dar es Salaam na kuonyesha kwamba wameanza kuridhika na hatua ambazo kamati ya sheria na mambo ya katiba imeweza kusikiliza na wao kutoa maoni ambayo yanafanana na yale ambayo wao walikuwa wanayapigania. Ni jambo la kutia moyo kwamba labda mwafaka unaweza kupatikana kwenye muswada huo na kupatikana sheria ambayo inaweza kukidhi mahitaji ya pande zote.
Columbia, ni masuala gani sasa yako ndani ya huo mswada ambayo yanaleta huo mchuano? Ni mambo gani hasa?
Na mchuano mkubwa umekuwa kwenye eneo la madaraka ambayo wanapewa msajili wa vyama vya siasa na mswada huu kwamba yeye kwa mujibu wa mswada huu ukiwa sheria, basi atakuwa anaruhusu baadhi ya mambo kufanyika, kwa mfano kuomba ukaguzi maalum wa mahesabu kutoka kwenye chama cha siasa au kuomba taarifa mbalimbali kutoka kwa mtu yeyote kwenye chama ambaye anaweza kumpatia hizo taarifa. Pia kuna swala la kuwa na uwezo wa kusajili na kufuta usajili wa vyama. Ni mambo ambayo wadau wa siasa wa Tanzania wamekuwa wakichukulia kwamba msajili anakwenda kupewa madaraka makubwa zaidi.
Katika siasa za Tanzania. Na ukiangalia vipengele hivi vinaambatana na adhabu mbalimbali, adhabu kwa mtu mmoja, adhabu kwa taasisi pia. Na hata ukiangalia kuna swala la elimu kwa viongozi wa vyama vya siasa au wanasiasa. Hivi vitu vyote vinakwenda kuwa regulated na msajili wa vyama vya siasa kwa mujibu wa muswada huu na vipengele hivi ambavyo vilikuwa vinaleta.
Lakini si hayo tu, Tumaini. Najua msajili, mswada huu unampa uwezo wa kumzuia mtu kuwa mwanachama wa chama chochote cha siasa. Sasa watu wanakwenda wanasema madaraka haya ni makubwa mno, yaani anazidi hata mahakama. Anaweza akasema kuanzia leo wewe sio mwanachama. Anaweza akazuia ruzuku ya chama. Sasa kama chama kimesha kutengeneza utaratibu wa kuitumia labda kulipa mishahara au kulipa ofisi, msajili atakapozuia pale itakuwaje? Kwa hiyo watu wanaona kwamba maisha ya vyama yatakuwa yanaenda kuwa magumu sana.
Na huo ukaguzi ambao unaozungumzia ni ukaguzi kutoka kwenye ruzuku peke yake au kila kinachoingia kwenye chama msajili ataweza kwenda kukikagua?
Ingekuwa ni swala la ruzuku tu. Ruzuku inakaguliwa na CAG, yani mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, kwa sababu anaangalia hela zake zilizoingia. Sasa hiyo msajili madaraka anayopewa ni ya kwenda zaidi, kuangalia vitu vingine, kuangalia labda kama pesa imeingia, kuangalia elimu ambayo vyama vinapata kutoka nchi nyingine. Yaani ni kuangalia kila kitu, na anaweza akaitisha taarifa yoyote anayotaka wakati wowote. Kwa hiyo mnaweza mkawa na kikao chenu cha siri, labda cha kamati kuu au cha secretariat. Msajili akisikia kuna kitu anaambia bwana, hebu leteni minutes za hicho kikao, anataka azione. Kwa hiyo mamlaka hayo yote ndio wanaona kwamba anaenda kuingilia maslahi ya vyama, na zaidi wanaiangalia hiyo kwa sababu msajili anateuliwa na rais, na rais wanamuona kama huyu ndiye mwenyekiti wa chama kinachotawala. Sasa kama anateuliwa na mtu mmoja na athibitishwi na mamlaka nyingine yoyote, lakini anatoka kwenye chama ambacho kinatawala, kwa hiyo wanaona kama na vile vile anaweza akatumika kukandamiza vyama vingine dhidi ya chama kile kinachotawala.
Lakini bunge sasa linaanza na mjadala mzito kama huo wa mswada wa vyama vya siasa, wakati baadhi wakiwa hawapo. Mfano mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe hayupo. Nadhani kuna kitu chochote kinaweza kikaibuka kutokana na kuto kuwepo kwao bungeni.
Kinaweza kisiibuke moja kwa moja kwa maana ya utaratibu uliopo wa kwamba bunge aliingilii muhimili mwingine, na kwa vyovyote vile itakapoibuka majibu ndio yatakayotolewa kwamba bwana usiingize hii kwa sababu iko mahakamani. Lakini kitendo cha kutokuwepo, hiyo sura yenyewe tu itaonekana kabisa kwamba huyu mwenyekiti wa chama fulani ambaye ndio kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni hayupo. Kwa hiyo picha kimataifa itaonekana kabisa kwamba huyu mtu yuko mahabusu.
Ya, ni kweli kwamba kutakuwa na pengo kubwa sana kwa sababu kiongozi rasmi wa kambi ya upinzani bungeni anapokosekana na hoja mara nyingi zinapojadiliwa bungeni, kunakuwa na kambi hizi na yule ni kiranja wao ambaye kwa namna moja au nyingine ni kama waziri mkuu kwa namna nyingine wa upande wa upinzani. Kwa hiyo ana umuhimu mkubwa kuwepo pale, lakini kama alivyosema Reginald ni kwamba hakuna hoja ambayo inaweza kuzuia au inaweza kuibuka moja kwa moja kuhusu hilo, lakini kwa namna moja au nyingine wapinzani wanaweza kuonyesha ule unyonge wao wa kukosa kiongozi wao, kamanda wao ambaye anawaongoza pale bungeni.
Sawa, inaweza kuonyesha, lakini wakati huo huo kulikuwa na mvutano hapa katikati kati ya Tundu Lissu na spika kwenye hili bunge. Hili jambo linaweza likaibuka, mnaonaje? Na likiibuka litakuwa na nguvu bungeni?
Swala la Tundu Lissu, huyu ni mbunge wa Singida Mashariki.
Mashariki.
Limekuwa na yenyewe ni gumzo toka alivyopigwa risasi mwezi Septemba tarehe 7 mwaka 2017. Anasema na amekuwa akirudia mara kwa mara kwamba bunge alijagharamia matibabu yake, na anasema hizo ni stahili zake na alitakiwa kwa mujibu wa sheria kwamba anatibiwa ndani na nje ya nchi. Lakini spika amekuwa akizungumza kwamba hakufuata utaratibu. Sasa na yeye anahoji asema utaratibu gani angefuata wakati alikuwa mahututi. Kwa hiyo inakuwa ni tatizo ambalo bado linaleta mjadala. Mimi naamini nahisi kwamba wataendelea kulichomekea tu kwenye mjadala, lakini kama hoja mahususi kama nilivyosema kwenye swala la Mbowe, si rahisi kutokea kwenye bunge hili.
Hakufuata utaratibu, lakini wakati huo alikuwa mahututi Columbia. Labda nani angefuata utaratibu wakati yuko mahututi naenda kutibiwa? Nahisi hiyo inawezekana uzito huko ndani kujadiliwa.
Ya, unajua kwamba swala hili kidogo limekuwa likileta ugumu kidogo katika kujaribu kulijadili moja kwa moja, kwa sababu upande wa serikali wanakuja na hoja zao kwamba kulikuwa na taratibu ambazo zingetakiwa kufuatwa kabla ya yeye kuweza kusaidiwa au kupatiwa huduma na bunge. Lakini ukisikiliza pia hoja ambazo Lissu mwenyewe amekuwa akizitoa, unaona pia upande wake unakuwa na hoja ya nguvu kwamba katika hali ya umaututi kama ule angeweza vipi kufuata taratibu hizo, na anakwenda mbali zaidi akitoa mifano kwa watu ambao waliwahi kunufaika huko nyuma wakiwa wamepatiwa matibabu na bunge, tena pasipokuwa wabunge, akimtaja marehemu Samuel Sitta kwamba akiwa Uingereza anatibiwa, taratibu hizo zilikiukwa akapatiwa matibabu na bunge, hali ya kuwa mbunge. Kwa hiyo ukiangalia unaona kwamba mizani kila upande inakwenda inaegemea kila upande. Ni busara tu ambazo nafikiri zinatakiwa kutumika katika kujadili na kulihitimisha swala hili huko bungeni. Sidhani kama mvutano utakuwa ni njia nzuri ya kuweza kulitatua.
Wakati tunaelekea kumalizia, tulishazoea bunge kuwa live. Kwa hiyo hii mijadala mizito inavyojadiliwa, Watanzania walikuwa wanaona. Sasa hivi bunge haliko live, nadhani hata mijadala mizito ikitokea nje huko kutoka au watu kufuatilia watapata uhalisia wa kile ambacho kinaendelea bungeni.
Kwa kweli hilo limeshakuwa ni tatizo toka lilivyoanza pale. Sasa hivi ni kama bunge wamelisahau. Hata sasa hivi tunapozungumza hoja kubwa zitakazotokea watu wengine wala hawataweza kuziona. Sana sana tutajadili kwenye vyombo vingine vya habari hoja chache chache ambazo zitaona zina umuhimu, lakini ile swala la moja kwa moja mtu akaona kile kinachotokea kwa wakati ule inakuwa ni tatizo kubwa, na hili inasemekana na labda ndio ukweli kwamba limepunguza uhuru wa maoni kwa kiasi kikubwa.
Na sasa hivi wamejigundulia wakiwa bungeni, basi wanatumia simu zao. Mtu anauliza swali, anaweka simu yake, akimaliza anaituma Kulumbya. Sasa
Lakini hiyo inaonyesha kwamba na wenyewe wanajua umuhimu wa kuwa live.
basi nadhani
Kama wenyewe wanaweza kujirekodi na kutuma, basi wanaona umuhimu, ila hawana namna.
wakuwa live.
Nani ameshikilia hiyo namna, hiyo ni issue nyingine.
Asante sana, nashukuru. Mpaka hapo MCL Talk kutoka hapa MCL Digital haina la ziada. Naitwa Tumaini Msowoya. Studio nilikuwa na Louis Columbia, mwandishi mwandamizi wa Mwananchi, lakini pia nilikuwa na Regnard Miruko, yeye ni mhariri wa siasa hapa MCL. Tukutane tena wakati mwingine, usikose kabisa kuendelea kutazama vipindi kutoka MCL Digital. Subscribe kitufe kinachoonekana hapo chini, MCL Digital ni kitufe chekundu. Pata nakala za Mwananchi, Mwanaspoti na Thecitizen. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.